Msanii ambaye Ndaro alimchagua akasema, kabla sijapanda naomba umpe nafasi mtu ambaye mimi namkubali na kumheshimu na ndio ameniinspire kwa nguvu zake zote, amenibadilishia mfumo wangu wa maisha kupitia YouTube channel na vitu vingine. Huyu mtu anaitwa Steve Mweusi. Thank you.
Shika ichezeki. Rayvanny vipi, mbona hukunicheki tufanye remix? Ulijisukia tu, mbona ingekuwa kali? Ah, chui. Tungepata mademu. Eti tunge, ningepata Faima samahani, ningepata mademu. Hapo najua kuna mtu anajiuliza, hivi kwenye ile kanzu kuna kitu ndani kweli? Acheni kuanza hii stage iko juu hii, mwisho unaweza ukazalilika. Ah, bora leo mmejikusanya wote jamani, wasanii wa mziki. Nataka niwaulize kitu. Hivi yale maji mnapoperform mnamwagaga hivi yana nini? Asa leo ngoja niwamwagie muone raha yake. Jux kakwepa. Alijua ni Steve na akili yake alisije likamwaga kweli. Ah. Jamani, nilikuwa kule nawasikia hamcheki. Msije mkaa mtu kaja watu wanachekesha vizuri hapa. Alafu mtu unadaiwa kodi huko umejikausha tu. Au mawazo yako yaweke huko huko. Jamani, kuna wanawake ambao hata uwe superstar kiasi gani, hata uwe na hela kiasi gani, kama hajakupenda kutoka moyoni, hawezi kudate na wewe. Kama mpo hapa, naombeni mjipigie makofi. Sio bure mtakuwa mmerogwa nyinyi. Yaani aje Bakhresa, salamu aleikum, nimekupenda, nataka uwe mke wangu wa pili. Kile kiwanda cha Buguruni kitakuwa chako na wazazi wako nitawapa bilioni 5 kama msingi wa maisha. Wewe sasa Bakhresa umemaliza kuongea? Ningejua kama huu ujinga ndio ulichoniitia nisingenyanyua mguu wangu kuja hapa. Anakuambia nikupeleke, anakuambia vizuri tu, naomba nikupeleke Dubai ukatembee. Sina muda mchafu. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko